Sio mbaya mtu kujua jina lako.
Naitwa Sara. Na wewe?
Tunaomba. Baba Mtakatifu, tunajikabidhi mikononi mwako, twaomba ushirika wa Roho Mtakatifu. Bwana, tutie nguvu, tuwezeshe, wacha kazi kubwa itendeke kwa nguvu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa kipindi cha maombezi ambaye Mungu umetuamuru. Twaomba neema yako tufunike na hata ituongoze. Kwa jina la Yesu tunaomba. Pata nafasi yako kae.
Get seated.
Asante. Andika mahali,
Write somewhere.
wenye haki wa Mungu wataishi kwa imani.
The righteous of God will live in faith.
Dunia ya leo tunayeishi, pendwa, inahitaji imani kubwa.
The word that we say today will need a big faith.
Biblia ikisema mwenye haki wa Mungu
If the Bible says the righteous of God
ataishi kwa imani.
will live in faith.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Imani ni nini?
What is faith?
Nataka ufahamu
I want you to have an understanding.
neno imani. Iko katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Mstari tu wa kwanza.
Maandiko yanasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Kwa Kiingereza.
Hebrews chapter 11, verses 1. It says, "Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiayo,
Faith is the substance of things hoped for,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
the evidence of the things not seen.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana,
The evidence of things not seen.
sio mambo ambayo unayaona kwa macho.
Not things that you physically see,
Ni bayana ya mambo ambayo yaonekana.
but the things which are not seen.
Sasa wakati wasomaji wa Biblia, historia, wanasema imani ni kuwa na Mungu,
The readers of the Bible are saying that faith is being with God, trusting unto God.
kuamini Mungu. Yeye haonekani, lakini ni Mungu.
It's not seen.
Sasa imani ya mtu,
Faith of someone,
hakikisha unaamini Mungu.
ensure you believe in God.
Dunia tunayoishi leo, nataka nikuambie maandiko ikisema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
The world that we are living today, I want to tell you that the righteous of God will live in faith.
Kwa nini unaambiwa kuishi kwa imani?
Why are you instructed to live in faith?
Kuna magonjwa yako duniani, hata mengine hayana majina,
There are some sicknesses in the world, others don't have the treatment,
hayana majina,
don't have their names.
lakini neno linatuhimiza hivi, wenye haki wangu
But the word is us this: the righteous of God
Amesema mwenye haki.
The righteous.
Wacha tutafute mwenye haki. Wangapi wenye haki hapa?
Let's see how many are the righteous
Wewe unajijua wewe ni mwenye haki.
or the just. How many are just here? You know by yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mstari wa 6.
Verse 6,
Anza 1, soma mpaka 6, Waebrania hiyo.
from verses 1 to 6.
Maandiko inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Watu ambaye wanamwendea Mungu,
Those people who seek God,
nimekuambia imani ni kuwa pamoja na Mungu.
I've told you faith is about being next to God.
Yaani amini Mungu.
Trust unto God.
Wacha nikusaidie kidogo.
Let me help you.
Vitu unayoona ziko kwa dunia hii
Whatever you are saying physically in this world,
zinapita.
they are just going.
Utawala yenye unaona dunia hii itapita.
The leadership that you are seeing in this world, it will just go away.
Unajua hivyo?
Do you know that?
Unajua hivyo?
Do you understand?
Kuna baadhi ya vitu mnang'ang'ana nayo, lakini mwishowe zitapita.
There are some things we fight for them, but at the end they will just pass away.
Kuna watu walikuwa matajiri,
There are people who have been wealthy.
tulishuhudia wengine miaka za Amini Dada wana magunia 4 ya pesa wanaweka kwa mkokoteni,
We have testified about others some years ago, whereby 4 people, but all of them were passed on.
lakini wote walipita. Tumekuwa na utawala nyingi katika dunia hii.
You can see many things in this world.
Kenyatta alikuwa na utawala wake, ikapita.
Kenyatta had his leadership, it went.
Moi akaingia, baba Nyayo, maziwa ya Moi nyinyi mlikunywa hapa, si mlikunywa?
Moi also went there with free milk.
Na sasa bado mnakunywa, watoto wenyu wanakunywa.
Are you still taking milk from Moi? Are your children taking?
Hiyo utawala ilipita, sema ilipita.
That leadership, say it passed.
Unajua ni mzuri tuongee na wewe kama tunakubaliana.
It's good for us to speak with you.
Kibaki akaingia,
Kibaki came in.
unarengarenga, anaongea mambo mengine unashindwa ni kishenzi ama nini.
He speaks many things, then you understand it.
Yake pia
He also went with his leadership.
akakuja Mumias akaambia Wawanga, kama miwa imekataa mlime mapera.
And another one came.
Hiyo pia
That leadership also went.
tukaingia na Uhuru,
Again, Uhuru came.
hiyo pia
That leadership also went.
leo tumeingia tena na nyingine.
Today we have another one.
Sitaki kutaja sana maana watu wanaumia.
I cannot mention the name because people are suffering.
Watu wanalia tu moyo moyo hapa, school fees, sijui nini.
People are crying about the school fees.
Bado huyo bado anavuta kamba,
Still, that one is still there.
hataki kujua nani ni nani.
Does not bother who is who.
Hiyo pia itafika wakati.
For him, it will also reach a point whereby he has to leave.
Sasa nataka nikuambie, maandiko yanasema yeye afanyaye mapenzi ya Mungu
Now I want to tell you, the scriptures are saying that one who does the will of God
atadumu hata milele.
will live eternally.
Kwa hiyo nitafutie Mstari nafikiri uko katikati, kama sio Yohana, waraka wa Petro. Yeye afanyaye mapenzi ya Mungu peke yake, huyo ndiye atadumu hata milele.
That one who does the will of God will live even eternally.
Wangapi mnatamani kudumu hata milele?
How many aspire to live in eternal life?
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona kitu chochote hapa Mungu amekuinua, shukuru Mungu.
Amen. If you're having something and God has uplifted you, just thank God.
Wacha kudharau wengine. Vitu ambazo unaviona katika dunia hii inafika mahali inapita, lakini yeye afanyaye mapenzi ya Mungu
Don't despise other people. Whatever you are seeing in this world, it may reach a point those things will just go away. But that one who does the will of God will have eternal life.
atadumu hata milele. Napenda hapo kukazia mapenzi ya Mungu atadumu.
The will of God will live.
Baba zetu, babu zetu walishuhudiwa
Our forefathers testified in faith.
kwa imani. Kwa nini uishi kwa imani?
Why do we live in faith?
Hata kumbe kutoa unaweza toa kwa imani.
Even offering you can offer through in faith.
Abeli alitoa kwa imani, sadaka zake zikahesabiwa.
Abel offered in faith, and his sacrifices were accepted.
Kaini hakutoa kwa imani.
Cain did not offer in faith.
Unajua kutoa kwa imani,
Removing your sacrifice in faith,
ukitaka kubariki mtu
if you want to bless someone,
usisabuliwe mkono kwa mfuko, usisabue manoti.
don't count the money.
Kuna watu wanajua hesabu kwa mkono, yaani anajua noti ya 1000 akishika ina kere kere kere, anawachana hivi, yaani mpaka mkono inajua kusabua.
Some people know the calculations with their fingers. The fingers have an understanding of the type of notes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Unaweza toa kwa imani.
You can offer in faith.
Mara hii watu wameuliza maswali, tunaendeleaje?
People have asked questions.
Hatuambii mambo ya sikia, yetu imepita mchango,
How do we progress? Ours has bypassed.
atoe 10 utoe ngapi? Hii ni kazi ya imani.
This is work of faith.
Unaweza sema mimi Mungu ukinibariki naenda kufanya hii na hii.
You can say, me, God, if you bless me, I'll go to and do this and this.
Hiyo ni imani, sio kwamba una pesa,
That is about faith. Not that because you are having money,
unakiri ndio upate pesa.
you are testifying, you are covenanting with God for you to get that money.
Abeli alitoa kwa imani mpaka hata leo amekufa, lakini hiyo sehemu yake ya kutoa bado inaongea mpaka leo.
Abel sacrificed. Sacrificed in faith. Even though today he is dead, his sacrifice is still alive.
Alitoa kwa imani.
He sacrificed in faith.
Ana alitoa Samueli, mpaka leo bado tunasikia ushuhuda wa Samueli.
And sacrificed his son Samuel. Up to today, we are still having
Sasa imani ni kuwa na hakika ya mambo yenye uoni,
faith is about having an understanding of the things you are not seeing.
yaani mambo yenye uoni
Things that you are not seeing them physically.
ni mambo. Hata ukisikia watu saa ingine watu wanaweza fikiria wewe ni mwenda wazimu.
At times may think maybe you are an insane person.
Kuna sister moja alikaa muda mrefu bila kuoleka,
There is a sister who takes some good time before getting married.
yeye tu akaamuka kwa imani,
Just her, and he woke up with faith.
akanunua kiti,
He bought a chair. She bought a chair.
akasema hiyo kiti ni ya bwana yake,
And she said that chair is for her spouse.
akachukua slippers akaweka hapo, na akawa naongea tu,
And bought also slippers and put it there. And she was just talking by herself.
"Daddy, ukikuja
That my spouse,
mapema kiti yako ndio hii,
if you come earlier, your seat is here.
ukibadilisha viatu
If you change your shoes,
slippers ndio hii."
these are your sandals.
Wewe mpaka ungefikiria mtu kichwa yake ni mzuri,
You could have thought that person.
yaani akaendelea tu.
She just continued doing that.
Watu wakamwambia sasa,
People were asking questions.
watu wameokoka, vichwa vimeharibika, lakini alifanya hilo jambo kwa imani, na imani hiyo ikavuta mpaka ikaleta ndugu.
The people who are saved. She did that with faith. And through that faith, the spouse came.
Leo hii ako kwa ndoa.
Today she's in her marriage.
Umeona vile imani?
You see the way faith works.
Wakati mimi niliamka nataka kujenga,
At the time I decided that I want to build my house,
nilionyeshwa usiku,
I was shown during the night.
nilikuwa na shilingi 10,000, nataka kuongezea karumu kamoja kasemi.
I had 10,000 Kenya shillings, and I wanted to add a semi room.
Mama ni shahidi kwa sababu yeye ndiye alikuwa ameweka hiyo 10,000.
Mother is a witness because she's the one who kept.
Sasa usiku hiyo nikaona watu wanapima nyumba,
Now that night, in a vision, I saw people measuring the house.
na sauti kaniambia usiongeze
And a voice came, you should not add that room.
hiyo room, pima nyumba hapa. Hey.
Just measure your house.
Wapendwa,
Brethren,
nikaamka asubuhi na msisimuko,
I stood up in the morning with that faith.
naona nyumba kubwa kutoka hapa mpaka huko.
I saw a big house from there to that end.
Watu waliona kabisa kama mimi siko sawa,
People think that I was not okay, but I proceeded.
lakini mimi naendelea tu. Leo mgoe vichiki yote hapa, nataka kupima nyumba hapa. Niko na shilingi 10,000,
He had only 10,000 shillings.
pesa ya Kenya, sio ya Uganda.
Kenyan shillings, 10,000 only.
Hata sasa mama pia mwenye amebeba pesa alishindwa kuongea.
The mother, who was also the banker, was also surprised.
Shilingi 10,000 unapima nyumba ya milioni 3.
Only 10,000. You are measuring a house worth 3 million Kenyan shillings.
Nikaendelea,
I proceeded with the project.
watu wanakuja kuniangalia ni kama siko sawa.
People just came, check as if I'm not okay.
Baba mzazi akakuja pia kuita Fuliana, akaniambia rafiki yako huyu ako sawa, wewe unaona ako sawa?
My father came and asked the in-law, is that friend of yours okay?
Sasa rafiki yangu akaniambia, baba yake anauliza uko sawa?
And you think he's okay? And the friend asked him whether he's okay.
Hakuna mtu atakuelewa.
No one will have an understanding of you.
Mimi nikaanza,
I started.
nakumbuka Paul tu, Paul peke yake
I remember only Paul.
kwa watu wote dunia hii.
For the entire people in this world.
Paul peke yake alikuja na ripoti tofauti,
Only Paul is the one who came with a different report.
akaniambia hata mimi nataka kuvaa kiatu yako.
And he said, I also want to get the shoe.
Kama Mungu amesema wewe fanya,
If God has said, just do.
lakini wengine wanakuangalia uko sawa kweli?
But others were discouraging.
Hiyo ni faith.
That is faith.
Na mimi vitu nafanya kwa faith.
I do things in faith.
Hata kujenga tunajenga kwa faith.
Even building, I build in faith.
Kusomesha watoto tunasomesha kwa faith.
Schooling children, I school in faith.
Iko siku nimeambia mnichangie hapa,
Is there any day I have told that you contribute here?
mungenichangia,
If you could have contributed to me here,
alafu tugongana hapa kidogo. Najua injili usifikirie kila siku tutahubiri Mungu kubariki wewe. Kuna siku tutatoa chawa kwa maisha yako. Chawa ikitoka utanionyesha kidole, hey, gari yetu tulichanga.
you start saying, we bought this one.
Saa hii sasa wanapitanga, siwezi, hamwezi kunichangia gari. Mchange tu mjenge church.
Just satisfy construct the house.
Hata nyumba ungekuwa unaongea, siwezi hebu naambia kwa wahubiri wengine, mimi siwezi kujaribu
I always tell the other preachers that I won't accept the word of God.
neno la Mungu. Nikisema Mungu anabariki, nasema anabariki wapi?
If I say that the word of God blesses, how will the brethren understand that blessing?
Si sisi ndio tulimjengea nyumba. Utakuwa na ujasiri wa kuhubiri wapi?
Now that they are the ones who build the house.
Hakuna.
You won't have any strength of preaching.
Wakisema hivyo, hata gari tulimchangia,
If you say that, they will say even the car, we contributed for you, even the motorbike.
hata pikipiki tulimchangia. Mhubiri mwenye unga, ukitaka kuchangiwa vitu endelee, lakini baadaye utaamini kile nakwambia leo.
Any preacher who is here, if you want to be contributed, but later you have an understanding of whatever I'm telling you, you will desire to return that motorbike to the contributors.
Utatamani kurudishia watu pikipiki yao. Kuna mhubiri alikuwa hapa, Rosa namjua,
There is a preacher,
alikuwa na gari na alichangiwa na church.
he had a car.
Church ilichanga. Alikuwa anaendesha gari yake vizuri pole pole, hata ikifika kwa shimo hawezi gongesha.
He was driving his own car, even in a pothole, he was just driving carefully.
Lakini siku moja
But one day,
ikawa msaada inakuja,
it was that there was some donation.
alafu wazee wakasema tuseme milioni 3.
And the elder said that, let's save 3 million.
Mhubiri akakataa, akasema tuwezi ongea uongo.
And the preacher refused, we can't.
Hey, wakasema umekataa, gari yetu inaenda.
They say you refuse, we shall take now back our car.
Walichukua gari yao, leo anatembea na mguu.
Up to today, it's just walking.
Vitu ya kuchangiwa. Hey, sema amen.
Amen.
Watakuchangia.
They'll
Si
I've not refused for you to be contributed anything.
Wewe uchangiwe tu, sio mbaya, lakini matokeo yake.
Just be contributed is not bad. But the results.
Kuna kikundi fulani ilikuwa inaitwa Switi ama Foto.
There is a certain group by that name.
Sasa kwa bahati nzuri ama bahati mbaya,
In good luck or bad luck,
walitangulia kubariki mtu mabati.
they first bless someone with iron sheets.
Sasa ilipofika zamu yake hawakuleta, alianza kudai mabati huko.
Now, as it was reached her turn, it was started asking for the iron sheets.
Sema mchango.
Say the contribution.
Jifunza kuishi.
Learn to stay.
Ni heri hata uwe na kidogo.
It's better to have a little. Psalms.
Zaburi 37 mstari wa 21 inasemaje?
Maandiko inasema, asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu.
Tafsiri nyingine hapo nasema waovu hukopa na walipi, ila wenye haki hutoa kwa ukarimu. Hebu soma kwa Kiingereza.
Psalms 37, verses 21. It says, "The wicked borrows and does not repay, but the righteous shows mercy and gives."
Waovu hukopa,
The wicked borrows
lakini hawalipi,
and does not repay,
ila wenye haki hutoa kwa ukarimu.
but the righteous shows mercy and gives.
Wangapi wako na madeni?
How many have debts?
Mungu anaita, Mungu anaita wewe mwenye madeni. Mungu madeni.
Debts.
Tuko kwa maombi, waangalie mambo mengine sana.
We are in the prayers. Check on some issues.
Eti kuna watu kukopa loan watakopa,
That there are people, they can borrow a loan.
lakini baada wakati ya kulipa wanahama Uganda.
Instead of paying the debt, they migrate to Ugandan side.
Haya, hapo kila mtu ameenda, hakuna.
There is no amen.
Umekopa loan, ulipe hii, unakopa huku, ulipe huku, unabaki na madeni, unaishi kama
You borrowed a loan, pay this one. You borrow this side and pay this side. You remain with many debts and you leave us.
hapa mko. Mbona msemi amen? Hata unakopa loan, unajenga nyumba,
That you borrow a loan to build a house.
lakini
But
kule unasema unafanya biashara.
there you are saying you are doing business.
Sasa kulipa.
Now repaying the loan.
Maandiko inasema hao ni waovu, lakini wenye haki ni wakarimu.
The scriptures are saying those are the wicked, but
Sema karimu.
the
Wenye haki ni wakarimu.
righteous have mercy.
Amesema hivyo, wenye haki ni wakarimu.
The righteous have mercy.
Wenye haki hutoa kwa ukarimu,
The righteous sacrifice in mercy.
hawalalamiki.
They don't complain.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nataka nikuambie, imani kuwa na hakika,
I want to tell you, faith is how
yaani unakuwa na hakika na kutarajia jambo fulani ifanyike.
you are expectant of something.
Haijalishi itachukua muda gani, lakini kuwa na matarajio.
It does not matter that it will take long, but you have an expectation.
Kwa nini Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani?
Why is the Bible saying that the righteous will live in faith?
Wacha nikwambie mpendwa, dunia wameunda silaha,
Let me tell you, brethren, this world there are many weapons.
tena inaitwa silaha za sumu.
There are weapons.
Dunia wameunda silaha.
Silaha zenyewe ni za sumu,
The world have constructed the weapons of poison, poison weapons.
ambaye hata zingine hazitakuwa na zitakuwa na madhara,
That even others shall have effects, shall have great effects.
madhara makubwa. Lakini mwenye haki,
But the righteous,
tunaishi kwa imani. Ambia mtu tunaishi kwa imani.
we live in faith. We live in faith.
Tujifunze kuishi kwa imani.
Let's learn to live in faith.
Mwenye haki, maandiko yanasema hauwezi pendeza Mungu mpaka uamini ya kwamba yeye yuko.
The righteous, the scriptures have said that you can't please God unless you believe He is there.
Tena huwapa. Amesema yeye yuko, tena huwapa kila mtu kulingana na hitaji lake.
He has said He is there, then He gives.
Sikia mpendwa, Mungu anakujua vyema.
Everyone depending on the need.
Sema amen. Mungu anakujua.
God knows you.
Anajua watoto nyota zao wote, anajua.
He knows the number of children, everybody.
Na kila mtoto na maisha yake, anajua.
And every child with his lives, he understands.
Wacha kukaa kuuliza maswali ati Mungu kweli unanijua?
Don't just stay there and ask questions that whether God knows you.
Mungu anakujua. Tangu kuzaliwa ulituma barua. Nani alituma application?
Who sent an application letter to God that you want to be born on a certain family by that name?
Anataka kuzaliwa kwa boma ya mtu fulani anaitwa Onyango mahali. Tujiulize. Wewe umezaliwa kwa boma Onyango.
Just ask. You are birthed in that home.
Haijalishi Onyango ni mrefu, haijalishi ni mchawi.
Doesn't matter the Onyango is drunkard.
Wewe sasa ukiokoka ndio utaachana njia yake. Sema amen.
If you get saved, leave that way.
Lakini kuzaliwa Mungu anajua.
But God knows.
Nataka uamini hivyo. Hata wakati ukiomba wacha kusema ati Mungu kwa nini umeniacha?
I want you to believe that even if you pray,
Mungu amekuachaje?
don't say that God has forsaken you.
Mungu ameniacha. Mungu ameniacha.
That God has forsaken me.
Amekupatia mvua, wewe mwenyewe umeshindwa kwenda kulima shamba.
He has given you the rain, you've not cultivated your land.
Wavivu. Hata kufagia nyumba.
Even sweeping the house.
Baada ya kufagia nyumba asubuhi anafagia saa 5.
Instead of sweeping the house in the morning, he cleans the house at 11.
Hebu sikia mtu wa Mungu.
Listen,
Hata vitu kwa dunia tunapata kwa sababu ya bidii.
even things in this world you get with faith.
Kuwa na bidii. Wacha kungojea tu.
Don't wait.
Ati bwana wako anaona anapita na bodaboda, ukiona tu akipita unajua hiyo ni pesa. Mmekaa umeweka mguu ingine hivi.
You're just seated there, relaxed, waiting for food.
Alafu mmebarikiwa na makucha mzuri.
Blessed with the class nails.
Unaangalianga rangi tu vile inang'ara ya red, ya yellow.
Just admire how they look.
Alafu ongezeko nywele kidogo.
Then you add some hair.
Ukiangalia ni kama macho moja unataka kufunga. Lakini huko nyumbani huko tu town hapo.
But you are there just at home.
Wacha kukaa kama sanamu.
Don't just stay, work.
Hata unangojea jioni.
That you are waiting in the evening.
Tena umekasirika. Leo chakula hakuna.
You are very annoyed that today there is no food.
Umepanga watoto kwa mlango hapo line.
You lined up your children there near the door.
Kama makasumbufu.
The stubborn mother, the stubborn mother, the short, very stubborn.
Kafupi hivi kasumbufu. Hata sukuma shilingi 10 naomba. Huwezi fanya kitu hapa na upate shilingi 10.
Just
Tusaidiane maisha.
help one another in that house.
Eh? Enda kwa imani, mwambie Mungu nataka kulima sukuma hapa.
Go with faith and tell God, I want to cultivate kale here, and this kale bring profits.
Na sukuma hii italeta faida. Ukianza kuongea kwa wengine wanachokanga tuna ibada.
If you start speaking, others will just tired.
Tunakusaidia wewe.
We are helping you.
Mwanamke mvivu.
And lazy woman.
Aberna kuruo. Epuko. Anavaa nguo mpaka inafanya gunia. Inapoteza kala. Baba watoto anipendi, wamevaa gunia.
That my spouse does not love me and she puts on certain clothes.
That looks like just like rags.
Nguo imepoteza kakala.
Even the cloth has lost its original color or understand.
Watu wengine wa kushangaza sana.
Some people amazes.
Umeenda na manguo zile zinafanana gunia kwa kazi, kwa matope, kwa mtoni huko. Ukitoka huko rudi, kitu cha kwanza hakikisha gunia hiyo umetoa. Umeosha mguu. At least uonekane nini mbaya.
You have a dress to look beautiful.
Hata kama umekataa kupiga makofi, ni wewe tu.
Just you. Just you.
Sasa Mungu, hata nikuuliza wanaume hao,
Let me ask the men in the house.
huyu mama mwenye amevaa gunia huyu, nguo ilikuwa ni ya blue, imezeeka mpaka imerudi brown.
This lady with such clothes. Dress was color blue, currently it looks color brown.
Huyu anapendwa kweli?
Will she really be loved or treasured?
Muniangalie vizuri.
Look at me well.
Sasa mwingine anasema sasa injili imebadilika.
Now one is saying, teaching have changed.
Hiyo pia ni injili, kuongea na familia.
That one is also
Kwani nikikwambia ukitoka kwa shamba toa hiyo gunia weka kando.
I have to teach you once you come out from your land, remove that.
Saa hii tuko na manguo hapo Mbota, hata 50 unaweza pata ile skati ingine,
We are having there second hand clothes. Even for 50 bob you can get a good dress.
eh? Hata ngapi? 20.
Even 20 bob you can get a dress.
Asante, mmetusaidia 10 tu.
Thank you.
Kuna vitu vingine ni dasta ya kupanguzia nyumba.
There are some dresses that are now that should be used like duster.
Hapana tu wewe ndio umejiachilia tu, unapata sasa sindiria moja iko upande ingine, yaani mama amekasirika,
Let's love ourselves. Don't be careless like that.
yaani mtu afanana ile amevaa gunia yake.
Somebody just look like that.
Hiyo tunaongea kwa wazee wenye wameoa, lakini kwa vijana huwezi elewa hapo.
That one we speak about marriage.
Vijana hamuelewi hiyo, mtaelewa baadaye.
The youth will not understand that. The youth will understand later.
Usijiachilie,
Don't just leave yourself to like that.
yaani unajiachilia mpaka sijui sasa. Hata kama miaka zimeenda,
Even if years have gone,
usijiachilie.
don't just stay haphazardly. Love yourself.
Huwa saa ingine nikiwa na watu nashuhudia, nasema mimi ni mzee, mimi na miaka 62 hii.
When I'm coming to people and testify my age, people are surprised that I
Wananiambia wewe unakaa kama una miaka 40. Nasikia vizuri sana, sema amina. Kwa nini?
Why?
Yaani wewe unaona?
How do you see?
Usijiachilie, hata nyinyi wanaume msijiachilie.
Don't just stay carelessly like that.
Wamevaa shati moja ya white mpaka watoto wamejua mtu
Let me glorify God.
Nipigie makofi. Sehemu ambaye pengine nitamalizia,
Another section that I will use to finalize,
mwenye haki
the righteous
aombi chakula,
does not borrow food.
yeye sio. Umeandika mahali mwenye haki, hebu soma Zaburi. Zaburi 37 mstari wa 25, mstari moja inasemaje?
Psalms 37:25, it says, I have been young and now am old, yet I have not seen the righteous forsaken, nor his descendants begging bread.
Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki amewachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mtu mwenye haki aachwi, Mungu amwachi.
The righteous man, God cannot forsake him.
Daudi anasema nilikuwa kijana, nilishuhudia mtu mwenye haki
David said as he was young, that he saw a righteous is not forsaken by God.
aachwi na Mungu. Hebu tuseme wangapi wanasema haki hapa?
How many are saying are serving with the righteous here?
Inuako simu yako.
Lift up your phone, mobile phone.
Kila mtu unajua ni Biblia.
Everyone with a phone, lift up your mobile phone.
Lakini ningeamuru hizi simu mkuje kufungua hapa.
If I command you to come and open the phones,
Je, inasema haki? Inasema tena ujue kuna vitu umesave hapo.
what are your phones saved in? There are some things you save in that phone gallery.
Alafu kafunga mwenyewe na kofuli yako ya simu.
Then you locked.
Na upande mwingine iko na Biblia.
And the other side has a Bible.
Hata hiyo siinue.
Even that one don't lift up.
Maana ukiinua vitu yote yenye uko nayo ziko wapi?
If you lift up everything that you are saved in that phone,
Una mtu akipigia simu anasikia niko jamii, hayuko jamii.
if someone has just called and says, I'm just here near Okili, that person is very far.
Hapo Mundika. Siku hizi kuna simu lazima ujue, ukitaka kujua mtu ako wapi takuletea.
Nowadays there are phones. If you want to know
Sasa danganya.
someone is where, it will bring his location.
Mume wako atakungojea makofi.
Your husband will check your location and he will pack face.
Wanauliza uko wapi? Niko jamii.
They will ask you, where are you? You say you are in Jamii.
Simu nasema ako Mundika.
And the phone is also giving another location.
Watasema Mundika ulikuwa unafanya nini? Na mbona hukusema huko Mundika?
They will say, what were you doing in Mundika and why didn't you say you are in Mundika?
Mwenye haki wa Mungu, Daudi anasema tangu nizaliwe sijaiona, nimekuwa mzee, sijaiona mtu mwenye haki ameachwa,
The righteous of God. David said, since he was born, he has not seen, he is now old, has not seen the righteous forsaken,
wala watoto wake wakiombaomba chakula.
nor his descendants begging bread.
Mtu mwenye haki
The righteous man
ni rafiki wa Mungu.
is a friend to God.
Enoka alikuwa rafiki wa Mungu.
Enoch was a great friend of God.
Maandiko yanasema alikuwa mtu wa imani, hata mpaka leo kaburi yake haijulikani.
The scriptures are saying he was a man of faith. Even up to today,
Marafiki wa Mungu.
the friends of God, brethren, there are some things you just have to stand.
Mpendwa, kuna mambo lazima usimame. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, lakini Mungu hatakusahau.
The righteous of God will live in faith. But God will not forsake you.
Kama kuna watu hawezi sahaulika duniani
If there are people who are not, who shall not be forsaken in this world, are the righteous.
ni wenye haki. Kuna rafiki yangu pastor,
I have a friend of mine who is a pastor.
wakati tunaanza kuhubiri
At the time we started preaching,
alikuwa na kanisa kule sehemu ya Ukilulu,
he had a church at Okilidu.
na huyu pastor
And this pastor,
alikuwa tuna washirika 6
he had 6 congregants
kwa miaka kama 6.
for like 6 years.
Sasa pastor akakasirika, akasema.
Hapa miaka 6 na niko tu na watu 6,
Work, is going to work. I've serviced here for 6 years and I just have 6 congregants.
lakini ni mtu alipenda haki
But someone who had loved righteousness in his life.
kwa maisha yake. Sasa siku moja mawazo yakamkujia,
Now one day, some thoughts came unto him.
akaenda Nairobi,
He went to Nairobi.
akawacha watu wangapi?
He left his brethren, the 6 people,
Watu 6, tena watu 6 wale wakuu,
without a preacher. The 6 people, the six congregants leaders.
najuanga washirika wakuu. Akafanya kazi Nairobi
He did some work while at Nairobi for 6 months.
kwa mwezi 6. Sauti ikakuja kama inaenda kucha asubuhi.
A voice came as he was running to morning hours.
Alikuwa anaitwa Onyango.
He was called Onyango.
Ikamwita Onyango, amka, nataka kusema na wewe.
He was called by that name. Wake up, I want to say with you.
Kwa nini uliacha kazi yangu?
Why did you leave my work?
Na wewe nilikuchagua.
And you, I chose you.
Wewe ni mtu mwenye haki.
You are a righteous man.
Onyango akasema ni kwa sababu ya maisha.
Onyango gave an excuse, it's because of life.
Sauti ikamwambia ni kwa sababu ya maisha.
And the voice said, have you received your salary?
Umepata mshahara? Sijapata.
Not yet.
Na akaambiwa hivi,
And he was instructed
leo ikifika usiku kama bado uko hapa,
that today, if it reaches at night, if you are still there, it's when you will know that I'm the mighty God.
ndio utajua mimi ni Mungu. Onyango akakaa wapi? Busia.
He is being needed at Busia.
Wewe cheza kama Mungu amekuitia mahali.
Just joke, if God has already chosen you.
Onyango alibeba kavera yake akatoka.
Onyango took his bag and left.
Anatoka Nairobi anakuja Busia.
He left for Busia from Nairobi.
Akatembea siku ya kwanza,
He walked one day, slept in a bush.
akalala kwa msituni. Siku ya pili akalala kwa msituni.
The second day, again slept in a bush.
Siku ya tatu
The third day,
kuna gari ilikuwa imeanguka hapo kitambo, watu wamechoma choma vita, akaingia hapo.
there is a bus somewhere just good luck.
Kumbe kwa bahati nzuri wezi walikuwa kando hapo, akamuona akiingia hapo.
The thieves were there and saw him.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya kumuona wakakuja kutafuta Onyango wamtoe.
After seeing that Onyango by the thugs,
Wakamchukua Onyango. Onyango ametulia tu ndani.
the thieves come checking on the Onyango.
Onyango anakumbusha Mungu, umesema mimi ni mwenye haki, usiniache.
Then he was reminding God, you said I'm the righteous, don't leave me.
Nimetii sauti yako, ninaenda Busia.
I've hearkened to your voice and I'm going to Busia.
Sasa Onyango, kile kilichomsumbua Onyango ni njaa,
Now Onyango, whatever disturbed him was about hunger.
akachoka.
He was tired.
Alikumbusha tu Mungu, mwenye haki,
He just reminded God, the righteous
mwenye haki hata ombaomba chakula.
will not beg for bread.
Onyango akatulia kando ya njia,
Onyango just rested beside the road.
akakunywa maji hapo kwa mtaro,
He took plenty water there and there in the stream, and he woke up.
akaamuka, akapata box,
He got a box.
akaona tu box iko hapo, box,
Just see a box.
akajaribu kugusa na mguu hivi, box iko mzito.
He decided to check on it. The box was heavy.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
The righteous will live in faith.
Onyango anatembea kwa imani akienda Busia.
Onyango was walking in faith going to Busia.
Haya, akafungua box,
He opened the box.
alipata kuku,
He got a chicken, the roasted chicken,
kuku yenye imechomwa na skonzi mbili za kimaajabu.
the good ones.
Yeye kitu alisema, alichukua tu akasema Mungu asante,
Whatever he said, he took it and said, God, thank you.
na akaenda kando ya njia huko kuanza kula.
And he went there near the road and started enjoying the meal.
Anasema alikula hiyo kuku
He ate the meal, a half of that chicken and one spoon.
nusu yake na skonzi moja, na akabeba ya pili, hii akafunga akabeba, na akaanza kuimba, amefurahi, anasema Mungu amenikumbuka.
And he carried another half. He started singing and said, God, you remember me.
Sema amen. Ona onaje?
Amen. How do you see it?
Akaendelea na safari.
He proceeded with his journey.
Alipokaribia Nakuru,
As he was nearing to Nakuru,
hapo ndipo Mungu akampatia neema.
that's where God gave him grace.
Mtu mmoja akamuuliza, na wewe sinakujua,
One man asked him, "And you, I know you.
unatoka wapi?
Where are you coming from?"
Akasema sasa mambo hii ni hadithi mrefu, siwezi kukuhadithia.
And he said,
Mimi ni mtumishi, nilitoroka kazi ya Mungu nikakuja Nairobi, na sauti imeniambia leo kama nitalala Nairobi nitajua Mungu.
"I'm a servant of God. I left the work of God and I went to Nairobi. The boy I said, today if I sleep in Nairobi, I will know that he's God.
Kwa hivyo naenda Busia.
Therefore, I'm going to Busia."
Huyu akamlipia fare mpaka Nakuru.
He paid for him the transport
Kutoka Nakuru hakuna muujiza ingine, ni safari ya mguu tena, lakini kuku imebakia.
from Nakuru, but they have chicken is just there.
Wewe cheza na Mungu.
Don't joke with God.
Unaweza amka asubuhi mtungi yenye ulijaza maji imekauka yote.
Can wake up in the morning, that pot you had water is empty.
Nyaga kaendelea na safari yake, lakini anafurahi maana Mungu ako pamoja na yeye.
Proceeded his journey. But he was happy because God was with him.
Kama amempatia skonsi kwanza, amekula moja tu.
He has given his scones with the chicken.
Mnacheza wenye wanakwepanga kazi ya Mungu, itakuwa kama kina Yona. Yona, amen. Na akafika tena, muujiza ikatokea.
And he reached there.
Mtu anasema hajui hao watu, lakini wanamwambia anamjua.
Even does not know these people. But they tell him
Kuuliza anamwambia anaenda Busia, lakini hana passport, anampatia lift mpaka Kisumu.
given lift until he reached Kisumu.
Kufika Kisumu, muujiza tena imekwamia hapo tena, safari ya mguu.
Reaching to Kisumu, again he started journey with his legs.
Alipofika Busia,
As he reached to Busia,
tukaitwa kwenda kumuona,
they called the servants of God to go and see him.
akawa mwenyewe anatuhadithia kila kitu vile ilipotokea.
And he was testifying whatever transpired.
Ni nini nakwambia?
What am I telling you?
Mwenye haki wa Mungu
The righteous of God
hatalala njaa.
will not sleep hungry.
Na ukiona ukilala njaa, Mungu anataka ufunge.
And if you see you sleeping hungry, God wants you to fast.
Mungu anataka ufunge,
God wants you to have a prayer and fasting.
kwa sababu neno la Mungu inasema mtu mwenye haki hawezi saulika, hata watoto wako.
Because it's the word of God saying, the righteous man will not be forsaken.
Wacha nikuhakikishie mtu wa Mungu, tafuta kuwa mwenye haki.
Even your descendants.
Wengine wenu hapa mkipata pesa kwa mfuko ya mabwana zenu mnasema, oh, Mungu amenikumbuka leo.
Many of you, if you get money from the pocket of your husband, you say, "Oh, God has remembered me today.
Hii napeleka kwa chama, hii napeleka.
This one I'm taking to my merry-go-round."
Mwache kutisha watu na chama. Muko hapa.
Are you there?
Baba alikuja na jaketi yake akasahau 500 ndani. Sasa wewe unaenda kufua ukaingiza mkono.
Father came, he left 500 in jacket.
Ai!
You went there and washed it.
Mungu baba unainua mkono.
Then you say, God, you lift your hands and thank him.
Haki iko wapi?
Where is the righteousness?
Lakini wenye haki atangojea huyu baba aseme kuna pesa yako hapa.
But the righteous will wait this father and inform him there is your money here.
Nilikuwa nafua manguo nikaingiza mkono nikapata 500 yako ndio hii.
I was washing the clothes and I got 500 and it will be respected.
Utaheshimika. Au wako, lakini wale pia wako.
Those ones are also there, and the unrighteous are also there.
Kuna mzee mlevi anakuja naimba mama Mulai, mama Mulai.
There is an old drunkard.
Nasema haya, wacha alale kwanza, mimi ndio nafanya peksi pickpocket. Wakipata pesa
If you get money, you hide.
naona wengine wanaangalia kwa mguu, mguu ina shida gani?
Others are looking down.
Huyo ni mkora. Sema ni mkora. Hata hapa sasa ni mzuri usikie. Unaenda kupeksi mfuko.
They are going to check.
Ukipata pesa ya mume wako,
If you get money of your husband from the pocket, just wait, he comes back.
ngoja arudi. Mwambie kuna pesa nilipata kwa mfuko yako wakati nafanya.
Tell him there's some money which you got from your clothes.
Ukienda kufua lazima uangalie mfuko. Sema mfuko. Yaani mnataka kuniambia mwelewi kitu naongea?
Do you understand whatever I'm speaking?
Ama mmekuwa pickpocket?
Or you turn to pickpockets.
Wenye haki, wanawake wenye haki wanatoa pesa wanaweka.
The righteous ladies remove money, place it in a safe place, and in the evening
Jioni anaambia baba watoto, hata kama wanakuitangi John Colossians, usijali pesa yako.
they return the money to their spouse.
Huyo baba ataangalia ubibi mara mbili, na huyu ni nani?
Your spouse will be surprised with your actions, and he will believe you.
Hata kuamini, hata pesa yote utawekanga.
Any other money will just imagine.
Wengine hapo wanasabulia pesa yao kwa choo, kwa jikoni.
Others count their money in the toilet, in the kitchen.
Kuona pesa ya mama ni ngumu.
Seeing a lady's money is not very easy, very difficult.
Mama achukue pesa yake aweke kwa meza hivi, hata nasabua leo nimepata faida hii.
If a lady just removes her money and put in the table, that today I've gotten certain profit.
Huyo ni mwizi. Sema amen.
That amen.
Wenye haki
The righteous,
watoto wao hawataombaomba chakula.
their descendants will not beg for bread.
Neno la mwisho,
The last word,
wacha tusome Mithali.
let's read Proverbs.
Mwenye haki Mungu anampigania.
God fights for the righteous.
Umeandika pointi ngapi?
How many points have you noted down?
Point hii ni ya tatu. Hebu fungua kitabu ya Mithali 11 mstari wa 8.
Proverbs 11, verses 8. It's Proverbs 11, verses 8. It says, "The righteous is delivered from trouble, and it comes to the wicked instead."
Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mtu mwenye haki ataokolewa, haijalishi atakuwa na changamoto, atapitia kipindi kigumu, atakufa, Mungu atamuokoa, na badala yake adui wako Mungu atarudishia mizigo yao.
The righteous will be delivered. Doesn't matter the trouble or the storm. The hard time he won't die. God will deliver him. And instead your enemy will your burden.
Mwenye haki ataokolewa katika dhiki yake, na mwovu ataingia badala yake.
The righteous will be delivered in all her hard life, and the wicked will enter into that temptation.
Mtu mwenye haki
The righteous,
Mungu anampigania.
God fights for him.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mtu mwenye haki Mungu anampigania.
The righteous, God fights for the righteous.
Haijalishi watu watapanga mipango wapi, haijalishi watu watafanya mipango kinyume chake, hawatamuua huyo mtu mwenye haki.
It does not matter what your enemies will plan. It does not matter what will people plan. They will not kill that person who is a righteous.
Mungu atamuokoa.
God will deliver him.
Mwenye haki lazima aokolewe.
The righteous must be delivered.
Tunaweza kuita survivor.
We can call you the survivor.
Yaani watu wanafikiria hautafika mwaka ijayo,
People think that you may not reach next year, but you reach.
na unafika. Ukiona Mungu amekusaidia,
If you see God has helped you,
Watu wanaandika mambo kwa manews, vile wanahitaji msaada ya kusomesha watoto, vile wanaomba.
people are writing something, the things in the newspapers, the way they are begging.
Sikia, wewe mwenye haki, Mungu amekutetea, umelipia mtoto school fees.
Listen, you the righteous, you've already paid for
Shukuru Mungu, sio nguvu yako, ni Mungu anakutetea.
Thank God for
Mwenye haki ataokolewa, hata kama maadui wamekuzingira.
The righteous will be delivered. Even if the enemies are all round.
Kuna miaka
There are certain years,
sikumbuki,
I can't remember when,
lakini naweza kumbuka ilikuwa karibu miaka 89 pale.
but I can remember like approximately 1989.
Hapo tulikuwa na meeting hapa town
There, we had a meeting in town
ya wachungaji,
for the servants of God.
tulikuwa sehemu ya Paradise.
At Paradise.
Tukamaliza saa 5.
We finalized the meeting at around 11.
Mimi nikatoka ninaenda nyumbani.
I decided to leave for home.
Wapendwa, Mungu anaweza kukuokoa.
Brethren, God can deliver you.
Wakati nilipokuwa ninaenda,
At the time I was going,
nikafika sehemu moja hapa juu,
I reached certain place up there.
hiyo njia township kuteremka kwa mtoni huko chini,
That road, township,
na hiyo ni saa 6.
and it was midnight.
Nilipokuwa nataka kuvuka mto,
As I was just about to cross the river, I see in my front,
naangalia mbele yangu, nikaona watu wamejivalia manguo za kijeshi,
I saw people with army clothes,
wako karibu watu 10,
about 10 people.
na nikamulika na tochi, nikazimisha, nao wakamulika, wakazimisha, lakini hakuna mwenye anachukua mguu kunikaribia.
Again, they turned on their torch against me and left. But no one is stepping forward towards him.
Hapo nikasikia sauti,
There I heard the voice,
mtu ananiambia, sema Mungu niagizie malaika
someone saying that say God bring angels unto me so that they may prepare a way for me.
wanitengenezee njia. Nikasema tu Mungu niagizie malaika nao wanitengenezee njia.
And I say, God, call for me the angels to prepare a way for me.
Naona niko katikati ya maadui,
I was seeing I'm in the midst of the enemies.
na katikati yetu
And in the midst,
kuna damu. Naona damu.
I was seeing blood.
Nilipokuwa nasimama,
As I was standing,
unajua unaweza kosa kuamini,
you can maybe you cannot maybe understand.
na naongea kile ninajua na kile ilifanyika.
I'm speaking whatever I know which transpired.
Njia ikashuka kutoka juu,
The road came from up.
njia ikashuka kutoka juu mpaka kwa miguu yangu, barabara nzuri.
The road came from up, up to his foot. The wide.
Nikajikuta naanza kutembea,
He saw himself walking.
hao watu niliwaona wako chini hapo, mimi napita juu yao.
And these people were beneath there. He was going up.
Na hapo ni area yetu, sio kwamba mahali penye sijui njia kama hiyo hakuna.
And there, they are home ground. They are home ground, not very far. Has never seen that road.
Sasa nikatembea kwa hiyo njia,
Now he walked in that road.
nikaona ni kama ninapotea, maana nimeenda mbali.
And I see as if I'm getting lost because I went very far.
Kutoka hapo kufika kwetu inaweza chukua dakika 10, hata 10 ni nyingi, lakini naona niko naelekea nusu saa.
From that place to home is like 10 minutes. But it's getting 30 minutes.
Nikasimama nikasema, Mungu, naona ni kama napotea, maana njia hii hakuna kwetu.
He stood and said, God, it's as if I'm getting lost because there is no such road.
Hii njia inaenda wapi?
I don't know this road where it's going.
Wapendwa, Mungu atakuokoa.
Brethren, God will deliver you.
Hii njia ikakuja, nikasikia sauti ya watu wakiongea.
This road came, and I heard the voice of people speaking.
Nikasema sipiti mpaka niulize hao watu hapa ni wapi.
And I said, I won't pass unless I ask these people.
Hiyo njia nangojea watu wanaongea tu.
That road, as I was just waiting, people were just speaking.
Nikasikia sauti ya baba mzazi,
And I heard a voice of his father.
nikasikia sauti ya mama.
I heard a voice of the mother.
Nilipouliza nikasema, na hiyo sio sauti ya baba yangu, nimefikaje hapa?
As they asked, this is the voice of the father.
Fahamu zangu zikarudi.
How have I reached here?
Yaani hiyo njia ilinipeleka kwa mlango ya mzee,
That road took him to the doorstep of his father.
na kuna kaumbwa hapo kamelala hapo,
And there was a dog sleeping there.
na hiyo njia ikaanza kufutika tena ikienda.
And that road started rubbing by itself as it goes.
Sikugonga mlango,
I did not knock the door.
nilienda tu kwangu.
I just went to my home.
Sasa kwangu najaribu kuambia watu hawanielewi, yaani hakuna mtu ananielewa, nikawacha tu.
As I start informing my people, but they don't get an understanding. No one understands
Yaani hata naambia watu jamani, nimetembea kwa njia nyingine,
that I've walked,
hakuna mtu ananielewa.
but people are not understanding.
Saa ingine mambo mengine utatamani watu wakuelewa, hawatakuelewa.
At times you may desire people to understand you, but it is impossible.
Hivyo Mungu akaniokoa.
Therefore, God delivered.
Hebu sikia mtu wa Mungu,
Listen, brethren.
Mungu anapigania Watu wake.
God fights for his people.
Hakuna mtu, kuna watu hapa mnaishi kwa neema, hata mngeshakufa.
There are some people here living by God's grace.
Mungeshakufa.
You could have died long ago.
Kuna mtu kama huyo?
Is there anyone like that person here?
Kuna watu hapa mungeshakufa, hamungekuwa saa hii, lakini kwa neema ya Mungu mnaishi.
There are people here who love, but by the grace of God, you are living.
Ona vile Mungu anaweza okoa mtu.
See how God can deliver somebody.
Kwa hivyo mtu yoyote mwenye haki
Therefore, any righteous person, God will deliver.
Mungu atamuokoa. Hautakufa kama mbwa.
You won't die like a dog.
Hey, sema amen. Hautakufa kama mbwa. Mtu mwenye haki hawezi kufa kama mbwa.
Righteous
Nasema hautakufa kama mbwa.
die like a dog.
Kuna vitu kadhaa
There are some things you have to denounce.
wenye haki ikifika siku yao wanalala. Tena Mungu ataambia fanya hivi, fanya hivi, hautachukuliwa tu.
The time comes for the righteous to just sleep.
Utapanga vitu yako.
You will plan all your things.
Waambie wewe kaa hivi.
Then you form your people, stay like this.
Waambie wewe fanya hivi. Waambie wewe ndio utachukua hii baskeli mzee. Wewe ndio utachukua. Panga vitu watu. Wenye haki hawaachii watu vita.
Plan your things. The righteous don't give fights in the family.
Hakuna mtu.
None.
Kuna wimbo hii inaimbwanga hapa, usipigane na mtu mwenye ako na neema.
Don't fight with person with grace.
Usipigane na mtu mwenye haki.
Don't fight with a righteous person.
Usipigane na mtu mwenye ako na mafuta.
Don't fight with the anointed.
Maana vita ambao unachokoza sio yake.
Because that fight that you are provoking is not his.
Wewe unachokoza vita na nani?
You are just provoking battle with God.
Na Mungu. Sehemu ya mwisho hata tuangalie.
The last place,
Hii ni hadithi mrefu kidogo kwa sababu ya mtu mwenye haki. Mwenye haki hawezi kufa na waovu.
the righteous will not die.
Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22.
Genesis chapter 22,
18:22.
18 to 22. It says, Genesis chapter 22, verses 18 to 22. It says, "In your seed all the nations of the earth shall be blessed, because you have obeyed my voice." So Abraham returned to his young men, and they rose and went together to Beersheba. And
Uko wapi? Mwanzo 18:22 nasema, basi wale watu wakageuka wakaenda kuelekea Sodoma. Uko wapi? Paul, soma.
then the men turned away from there and went to Sodom, but Abraham still stood before the Lord.
Endelea.
And Abraham came near and said, "Will you also destroy the righteous with the wicked?"
Soma kwa Kiswahili hapo.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu, wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema,
Umesema amen. Kwani huwezi kusema amen?
Hebu rudia mstari.
Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Sema amen. Hey.
Ibrahimu akajibu,
Wewe hujui unaishi tu kwa sababu ya neema hiyo. Endelea.
Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45.
Sema amen.
Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40.
Sema amen wapendwa.
Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema, huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana humo 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana humo 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu, akaenda zake, Ibrahimu naye akarudi mahali pake.
Bwana Yesu asifiwe. Ni hadithi mrefu lakini yanafunza. Akiweko watu 50 katika mji huu, Mungu ataangamiza.
When there are in this city, God destroyed them.
Ibrahimu aliendelea kuuliza mpaka wakafika 10.
Abraham continued asking until they reached 10.
Kwa hivyo sikia mtu wa Mungu, mtu mwenye haki ni wa muhimu sana.
The righteous is of importance.
Anaweza kuwepo katika taifa hili mtu mmoja tu, hata sio wengi, hata Uganda, na atainua mikono yake na Mungu atafanya jambo.
He can be in this nation, just one person, not even many, even in Uganda, and will lift up his hand, and God will do something.
Hawezi ruhusu watu wakufe, watu wakufe.
He will not destroy.
Ataokoa watu kwa sababu ya mtu mwenye haki.
He deliver people because of someone who is righteous.
Angalia vile Mungu anaheshimu.
Just look the way God has respected.
Mpaka Ibrahimu akasema,
Until Abraham said
mtu muovu
that the wicked
na mtu mwenye haki ni watu wawili tofauti.
and the righteous, they are two different people.
Mtu mwenye haki haruhusiwi kufa kifo cha mtu muovu.
The righteous will not die a death of the wicked.
Kwa nini?
Why?
Mwenye haki hawezi kufa kama mbwa.
The righteous will not die like a dog.
Huyo Mungu atamuokoa.
God will deliver him.
Ndio unaweza shangaa watu wa ajali imetokea, lakini kuna mtu mmoja tu alipona.
You can be surprised, accident maybe happening, but you can get one person.
Ibrahimu aliendelea kuuliza,
Abraham continued asking,
wakiwepo 10,
what if there were 10 people?
je, Mungu ataangamiza mji?
God, will you destroy the city?
Bwana akamwambia hawezi angamiza.
God answered, will not destroy.
Kwa hivyo, kwa sababu ya Ibrahimu,
Therefore, because of Abraham,
pale pia tunajifunza Mungu
we are also learning there
anapeana watu wenye haki siri yake.
that God is giving people, the righteous people, his secrets.
Alimwambia Ibrahimu siri ya kwenda kuangamiza Sodoma.
He told Abraham the secrets of destroying Sodom.
Ibrahimu akasema kuna ndugu yangu huko Luti.
Abraham said, there is my brother there, Lot.
Walisema watamwangamiza.
They said they will not destroy him.
Ilibidi malaika waende
It caused the angels to go to remove Lot there and to remove him from Sodom.
watoe Lutu, wamuondoe Sodoma. Walitoa na mke wake.
They removed him with his wife.
Mwanamke akakuwa
And what did the wife to Lot did?
eh? Aliangalia nyuma akakuwa jiwe.
She looked back
Hivi najua utarudia, utajua kwa rahisi.
We used to sing it. Maybe.
Sijui kama Musa unaweza cheza. Umelala? Beruka lucha bule kilanye. Oh, haleluya, beruka lucha bule kilanye narabukanye maulo. Jaribu tuone. Hiyo ni rhythm ya kitambo. Musa unaweza kicheza hiyo. Aberuka Lutu alishindwa
The wife of Lot was defeated
kwa sababu aliangalia
because she looked back
akageuka jiwe, lakini Lutu na binti zake wakaenda.
and she turned, and Lot went with his daughters.
Nino naangalia angalia nyuma.
Why do you facing again back?
Beruka lucha bule kilanye. Oh, haleluya, beruka lucha bule kilanye narabukanye maulo.
The wife of Lot was defeated because she looked back.
Hiyo ni Kigalatia, utaelewa leo, lakini tafsiri zinaeleweka. Bibi ya Lutu alishindwa kwa sababu aliangalia nyuma na akageuka jiwe.
The wife of Lot was defeated because she looked back and she turned into a stone until today.
Mpaka leo wenye wameenda huko anasema bado hapo.
Those ones who have already gone there are saying they're still there.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sikia, maombi ya mtu mwenye haki
Listen. Prayers for the righteous.
iligusa Mungu, Lutu akaokolewa.
It touched God and Lot was saved.
Mtu mwenye haki akiwa katikati yenu,
If the righteous is in our midst,
kila mtu anafikia neema yake, kwa sababu maombi yake yanakubalika.
everyone reaches his grace because his prayers are being accepted.
Hebu fungua kitabu cha Waebrania 5.
Open the book of Hebrews 5.
Not Waebrania, waraka wa Yakobo 5.
James 5.
Hebu soma pale kuanzia 16. Tuna mtu mmoja hapo tunaona sura yake Eliya.
Yakobo 5 kuanzia mstari wa 16, maandiko yanasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu,
Wachia tu pale. Angalia hapa, maombi ya mtu mwenye haki.
See here,
Tafsiri nyingine inasemaje? Tafuta.
in English it says, confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. The effective fervent prayer of a righteous man avails much. Elijah was a man with a nature like ours, and he prayed earnestly that it would not rain. And it did not rain on the land for 3 years and 6 months. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth produced its fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu
This one is a servant of God
anaitwa Eliya Mtishbi.
called Elijah.
Aliomba,
He prayed.
amesema iungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Said that confess your trespasses
na kuombeana mpate kuponywa.
and pray for one another so that you may be healed.
Kuomba kwake mwenye haki
Prayer of the righteous
kwafaa sana, akiomba.
avails much. As he prays,
Hiyo ni tafsiri nyingine inazungumzia huyu mtu alikuwa wa kipekee, na maandiko inasema alikuwa mwenye haki.
it speaks about of this person. And the scriptures are saying he was a righteous man.
Angalia maombi yake, aliomba mbingu ikafungwa, ikafungwa, mvua haikunyesha
Look his prayers. He prayed. He prayed and until the rain was not there for 3 and 6, for 3 years and 6 months.
kwa miaka 3 na mwezi 6. Tena akafungua.
Again he prayed.
Sikia mtu wa Mungu, kuomba kwake mtu mwenye haki
Listen, brethren. Praying for the righteous, praying by the righteous man.
iko na nguvu.
It
Akiomba kwa bidii, Mungu anajibu maombi yako.
And as he prays fervently, God answers his prayers.
Mungu anajibu maombi yako.
God answers his prayers.
Tafuta kuwa na haki mbele za Mungu.
Aspire, desire to be righteous before God.
Ukiomba, watu wengi ni ujanja tu, wengi ni broker.
If you pray, many people are just brokers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tafuta, fanya vitu ya haki,
Do righteous things.
eh? Mungu atakubariki, hautasaulika.
God will bless you. You will not be forsaken.
Wacha tuangalie sehemu hii tukimalizia.
Let's take another section as we wind up
Nataka tu twende kwa maombi.
before we enter into prayer.
Haki
Righteous
ni silaha.
is a weapon.
Ambia mtu ni silaha.
Tell someone is righteous is a weapon.
Haki ni silaha.
Being righteous is a weapon.
Waefeso,
Ephesians
fungua kitabu cha Efeso 6
6,
mstari wa 13.
verses 30.
Maandiko inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari u tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Aya, mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga ukweli
Stand therefore, having girded your waist with the truth.
viunoni. Semeni ukweli.
Say with truth.
Hey, sema amen.
Amen.
Sema na jirani yako ukweli.
Share with your neighbor that is truth.
Unataka kufanya huduma, sema ukweli.
To minister, say the truth.
Basi simameni hali mmejifunga ukweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani.
And put on the breastplate of righteousness.
Diri ya haki. Kwa nini uvae silaha hizi mbili?
Why do you put on these weapons?
Ukisoma hapo chini inasema utaweza kuzima. Hebu Paul malizia mstari wa 14. Kuzima mishale. Wapendwa, tunarushiwa mishale. Ukiona umepata neema ya kuokoka, usifikirie ilipatikana tu. Vita ilianguka kwetu. Siku moja nimefanyia msichana mmoja deliverance kwenda Siaya.
Sometimes delivered someone from Siaya.
Nyanya yake anamwambia endo mwambie bishop awachane na mimi, na kama hataachana na mimi nitamuua.
That lady was informed, tell your bishop to leave me. If not, I will kill him.
Kwani unataka kuniambia nini na shida gani na mtu wa Siaya?
You want to tell me what problem do I have with that person from Siaya?
Nyanya mzee mwenye hata simjui, lakini kwa sababu ya kuombea mtu akakombolewa hapa, mishale zilirushwa.
An old lady whom I don't But because of praying and delivering someone.
Hey, sema amen.
Amen.
Wacha nikuambie, ombeanga watu lakini usiwekee mkono
Let me tell you, pray for people, but don't put your hand if you don't have that grace of God.
kama una neema ya Mungu. Pasta mmoja alichoma misambwa,
One servant burned some idols.
alitoka hapa alikufa. Hiyo ni pasta na wewe.
From burning, he left and died. And that is a servant.
Umeshuka sijui uko na madawa kwa kabati wapi, ati ya kulinda ndoa, unakuja tunaombea watu.
What about you? You have protecting your husband.
Waachana na hiyo kazi, sio yako.
Leave that work.
Kwenda fanya yako ya madawa.
Just go and do your work for chance.
Wewe nusu ka mganga. Unajua madawa za kupata mimba, unajua madawa za kufukuza bwana na kurudisha bwana wa bwana.
You know the chance to conceive, to chase and bring back the husband
Iko dawa tu ya kufukuzanga wewe, na ukipata pesa mwisho wa mwezi tena inakurudisha.
But there is a charm just
Jamani,
once you get your salary again, it brings you back.
na uko hapa ati pia unaenda kuweka mtu mkono, utabeba hiyo mzigo, utaona.
That you are here. That you came and pray for someone, you will carry that burden.
Wewe fanya kazi yako ya kuchemshanga dawa zako huko,
Just do your work of charms, of boiling the charms.
najichanganya nini?
Why are you confusing yourself?
Unajua hakuna haja ujifanye.
You don't have to pretend.
Mungu anakujua vyema na shetani pia anakujua.
God knows you well. And even the Satan as well knows you.
Hata vile tunakaa hapo, ukiinua mkono wanasema hii mkono inafanana damu, damu ya watu.
Even the way we sit here, as you lift up your hand, your hand looks like the blood of people.
Nusu ati ni daktari.
Half is like a witch doctor.
Si mnaenda Kenmoda hapa kutolea mabuku.
You always go at Kenmodo.
Unauma mgongo, unauma wapi? Ati mama tu mzuri wamekaa, ati wanakutoa mawe kwa tumbo. Mawe iliingilia wapi?
How did it enter your body?
Wamesema kinaitwa vihoho, vihoho. Na Mungu ati mtoto yangu alipigwa, alipigwa nini? Wanatoa kachupa hivi. Alafu wanakuambia ndio ilikuwa inaua mtoto yako. Chupa ilipitia wapi?
That those charms were the one killing the child.
Na wakati natoka ilikata wapi?
And the time it was removed.
Sasa mtu tu mwenye umesoma hata huko na degree bado unaenda kutolewa machupa.
Someone who is just learned, you have a degree, you are still going to seek services from the witch doctors.
Kazi ambayo sio yako, wachana nayo.
The work which is not yours, leave it.
Wacha kujifanya.
Stop pretending.
Siku ingine shetani atakuaibisha.
One day the Satan will surprise you. The Satan will ashame you one day.
Tulikuwa na kesha mahali tulikuwa tuna maombi hapo.
There was a night vigil.
Pasta moja kaenda kusaidia mtu hapo.
The pastor came and helped someone.
Unajua aliambiwa wewe pia unakuja kuniombea.
He was informed, even you are coming to pray for me.
Pasta akakaza uso, toka toka.
Then the pastor proceeded, said, I will shame you.
Akasema nitakuaibisha. Sasa kwa sababu ilikuwa ni aibu, pasta aliendelea. Akasema kwa koti yako hakuna sigara.
And said, in your coat, don't you have a cigarette?
Tukamwambia pasta uko na sigara. Hapo sasa ndio akasema alitoa sigara. Tukamwambia lazima utoe sigara hii hapa.
Ashamed and removed that cigarette.
Yaani unaweza fanya mapepo yanawasumbua, kumbe iko jirani yako. Unajua kwa nini wewe uelewi? Mimi naelewa mambo ya kiroho. Kama muka hapo, ndio sababu Yesu aliambia watu wote tokeni.
That's why the reason God told everyone, walk away.
Yeye anaingia peke yake.
You will enter alone.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Wakati mtu akiwa pale na ni mjumbe wa shetani, yeye ni giza.
At the time someone is there and
Hizo spirit zinakuja hapo.
those spirits come there.
Saa ingine ukiona hii naongea kwa sababu ya nyinyi peke yenu.
At times I'm speaking because of you.
Kama mkiona kama watu wote ni wengi wanakemea pepo, pepo inakataa na inacheka.
If you see many people are rebuking the
Mpunguze watu.
reduce people, reduce people.
Wewe mwalimu wa homesite, kwa mjasiri, chukua asha wenye unajua, wengine waambie kaeni huko nje kwanza.
A home cell teacher, inform some ushers and let others to sit.
Muda hiyo tu. Nasema punguza watu.
Just reduce people.
Wewe watu utaona sana kemea mapepo. Kila mtu, kila mtu.
You
Wanaonyesha kidole uko chaka nini? Punguza watu. Hata Yesu alipunguza.
reduce the number.
Akamwambia acha niingie tu na hao wawili ndani. Anaamsha mtu. Mtu mwenye asiye haki
The unrighteous,
akiwa hapo kuna giza.
if he is there, there is darkness.
Unaelewa kile nasema?
Do you understand whatever I'm saying?
Unaweza kuwa kwa kesha
You can be in a night vigil,
alafu aanze kudosi.
then you start,
Unaona wa pili pia anaongeza.
another one starts.
Hiyo laini yote watu wameinama hivi.
The entire line, people are in.
Kuna mwanzilishi.
There is a starter.
Amen.
Waimbaji,
Singers,
mkiona hapo laini yenu tu hiyo mpaka mwisho watu wameinama wote, kuna mwanzilishi,
if you see there the entire line, all people are asleep, there is a starter.
maana hiyo giza inaendi ikifunika.
Because that darkness, it continues as it covers.
Kuna chama na hapo,
There is a lead person there.
sio chama ni of James. Sema haki ni silaha.
Being righteous is a weapon.
Unaposimama mbele ya maadui wako, unapoomba, unapokabiliana mambo, sema nimekuja.
As you stand in front of your as you pray, as you fight in a battle, say, I have come.
Adui akikuangalia
If the enemy will look unto you,
haoni udhaifu yoyote,
you won't see any weakness within you.
endelea na kazi ya Mungu.
Just proceed serving God.
Lakini adui akiona weaknesses yako, anatumia hapo kurudi kwa maisha yako.
But if the enemy sees your weaknesses, he will use your weakness now to bring you back into a normal life.
Hiyo ni silaha.
That is being righteous is a weapon.
Yaani unaposimama mbele za Mungu, simama na kweli
As you stand before God, stand with the truth
na haki.
and just.
Haki tunaambiwa ni kama ni kitu ambaye silaha ya kukulinda na kuzimisha mishale za yule adui.
Being righteous is like a weapon. It's like a weapon of protecting.
Wapendwa, sio rahisi.
Brethren, it is not easy.
Kuna wakati nimeombea kijana mmoja kwa boma ya Okelo mwenye alikuwa analishanga watu nyasi, mnajua huyo kijana alikuwa anaitwa Junior.
At times, I prayed to a son. That son goes by that name.
Saa ingine unaweza ombea watu,
At times you can pray for people.
kijana huyo siku moja atakuja kutafuta Mungu kwa machozi.
That's a day came to seek God while crying.
Nilimwambia fanya maombi ya nadhiri,
I told him, kindly do the prayers
afungue njia ya pesa yako,
to open your financial way.
na akasema mimi nikipata pesa zangu ingine nitaleta ijenge kanisa.
I said, him, if he gets his money, others will bring to build the church.
Akapromise mwenyewe milioni ngapi?
He promised himself to bring 3 million.
3. Siku alipata pesa,
The day he received that money.
baadaye anaanza kusema mimi namdaidai pesa yake. Nasema mimi nadai pesa yako. Wewe ukikiri mwenyewe na umepata pesa, nakwambia kama umepata timiza hiyo nadhiri.
If you promise yourself,
Nadhiri. Leta hiyo pesa tujengee kanisa vile ulisema. Kwanza ulisema vizuri, ingine tutagawa ijenge powerhouse, ingine ijenge hapo. Milioni 3. Na akapata zaidi ya milioni 10 na baadaye akageuka.
and later
Siku moja
he turned away, did not fulfill the promise.
akatafuta kuku, sijui kama atakuwa ana miguu,
One day he looked for the man of God.
sielewi.
I don't know if he's have a leg.
Angalia vile watu wanakaa. Wakati wa kutafuta kusaidiwa mnalia, mkipata mnageuka, lakini mwenye haki hawezi geuka, atafanya vile Mungu amemuongoza.
At the time people are seeking, but the righteous will not turn. He will do the way God has commanded him.
Kwa hivyo silaha hii lazima tusimame naye.
We have to stand with this weapon.
Silaha,
Weapon.
Silaha.
Weapon.
Simameni hali mmejifunga ukweli kiunoni na kuvaa diri ya haki kifuani. Hizo zote na kuvaa
And put on
diri ya haki kifuani ili uweze kuzima.
the breastplate of righteousness for you to denounce.
Pole malizia hapo hiyo mstari wa 14 mpaka mstari wa 14.
Mstari wa 16 ndio inasema, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mutaweza kuizima mishale yote.
Hapo tu. Imani ni ngao. Ambia jirani ni ngao.
Faith is a shield. Is a shield.
Kazi ya ngao ni nini kwa vita?
What is the work of a shield?
Adui akirusha hiyo ngao itakusaidia kukinga.
That shield will help to quench
Hiyo mishale zinaanguka kwa hiyo ngao na haiwezi kukufikia.
the fiery darts.
Hiyo inaitwa imani.
That is called faith.
Ijapokuwa haionekani,
Even though it is not seen,
kuwa na Nayo.
Have faith.
Inamisha kichwa chako.
Bow down your head.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Asante. Kama una neno la kusema kwa dakika hii 3,
You have something to say in these 3 minutes.
sema tu.